Cha nane mbele ya jina la Bwana wa majeshi. Sasa tutasonga mbele kwa mbele. Tunahitaji watu wenye nguvu. Sema amen. Sema amen. Twende kwenye andiko, utanielewa tu. Naona moto unataka kuanza hapa. Yes. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ile ya pili ule mstari wa 14. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi: nimewaandikia ninyi akina baba. Bwana Yesu asifiwe. Na baba mpo? Kina baba mpo? Lazima mbebe maono katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo. Kwa nini yeye anakuja wa pili hapo anataka kutu overtake? Hamna. Nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa sababu mna nguvu. Kusema watasema leo, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Maandiko yanasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa hiyo ndani ya sherehe ya leo ipo nguvu nyingine utakwenda kuipokea kwa sababu yuko Mungu, kwa sababu neno linakaa kwako, kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani yako, kwa sababu mamlaka unayo, kwa sababu kuzimu haitakuweza, kwa sababu yuko Jehova ndani yako. Sema amen. Sema amen. Lazima uachie. Wewe una nguvu. Wewe una nguvu. Wewe kijana una nguvu. Hakuna kujidharau. Wewe una nguvu. Utasonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo huduma yako itasonga mbele, maana iko nguvu ndani yako, maana iko nguvu ndani yako. Sema amen, sema amen. Nahitaji kuona wakereketwa wakirukaruka kwa Bwana, wakirukaruka kwa Mwokozi, wakirukaruka kwa Yesu, wakirukaruka kwake yeye, maana tunaye nguvu. Maana kijana una nguvu, unahitaji kuwasha moto, maana yuko Jehova upande wako. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Nani atakaa mbele yako? Nani atakaa mbele yako? Nakupa ujasiri leo, hakuna mchawi atakayekusumbua katika jina la Yesu aliye hai. Maana yuko moto, yuko moto ndani ya Bwana. Nasarabasaka. Unapomwita Bwana, kuzimu inanyamaza kimya. Tunapomtangaza Bwana, wachawi wananyamaza kimya. Tunapotangaza Bwana, oh, tunatangaza jina Bwana, hatutangazi maneno, tunatangaza uweza wake yeye Mungu, tunatangaza mamlaka yake yeye. Yeye akiwapo hakuna umbea. Kwa Yesu hakuna umbea, kwa Yesu hakuna machongo, kwa Yesu hakuna machongo, kwa Yesu hakuna machongo. Unapomwinua yeye, unapomwinua yeye, unapomwinua yeye, anakuheshimisha. Unapomwinua yeye, anakuheshimisha. Walikudharau, lakini leo watakuja kukupigia goti katika jina la Yesu aliye hai. Yes. Tunahitaji moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Neno la Bwana limesema, nimewaandikia ninyi kwa sababu mna nguvu, tena mmemshinda yule mwovu. Ya. Shetani akija kwako atapiga hesabu, akipiga hesabu anakukosa, kwa sababu siku zote shetani hesabu zake ni za uongo. Atakwambia moja jumlisha moja, atakwambia ni 75. Wakati huo yuko Mungu alipapapa, watakuja watakutega, lakini Bwana atakwambia pita huko. Yes. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Ewe dada, heshima yako inarudi. Ewe binti, heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Namtangaza Yesu, heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Heshima yako inarudi. Sijui kama unanielewa. Heshima yako inarudi. Sijui kama unanielewa. Maana naona ipo nguvu, ipo nguvu. Vijana lazima tusonge mbele katika jina la Yesu aliye hai. Yes. Hujanielewa vizuri. Yes. Ya. Hakuna wachawi. Yes, ya. Lazima vizazi viinuliwe katika jina la Yesu aliye hai. Lazima vizazi viinuliwe. Yes. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nikulete kwenye ile Isaya 58 ile 12. Yes. Kitabu cha Isaya 58 ule mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: na watu wako watapajenga mahali palipo bomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utapajenga wewe, utapajenga. Iwe ndani ya familia, utapajenga. Iwe ndani ya familia yako, unapajenga katika jina la Yesu aliye hai. Iwe pale kazini kwako palikuwa ukiwa, panakwenda kujengeka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Kijana upo? Upo? Na mwenye kurejeza njia za kukalia. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu njia zao zimekaliwa, wamekalia wageni. Kuna wageni wamekalia mali zako, kuna wageni wamekalia huduma yako, kuna wageni wamekalia ndoa yako, kuna wageni wamekalia watoto wako, kuna wageni wamekalia masomo yako. Lakini leo hii ninatangaza jina la Bwana linalookoa. Nasema kuanzia leo utainua vizazi na vizazi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Lazima tuingize roho ya ujasiri, roho ya ujasiri ya kupambana. Hakuna kuonewa, hakuna kuonewa, hakuna kudhulumiwa. Nasema kizazi chako kinakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Hao watoto